Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Mashallah, mke wangu siku tunapika vizuri. Chakula kitamu mashallah. Sio wewe maisha yako yote. Maisha yako yote. Chakula kibaya kifai, mwanamke wewe ufai, wapika vibaya. Mimi nitakuacha wewe. Shekhe, hutopata ladha ya mwanamke. Hutopata ladha mwanamke. Mpaka Mungu akisema hawa ni asakina, utulivu, wana habari kubwa. Wana habari. Sasa unaweza ukafa mke wako hajaonja ladha katika maisha yako. Huyu umemtia hasara. Ufe, itokee emergency yote, bahati mbaya mmeachana, kila akifikiria yale maneno, kila mwanaume alikuwa analisema ananipenda sana, uko kule mmegombana, lakini salamu alaykum mke wangu, mashallah nakupenda, natamani leo ungerudi, lakini sababu umekasirika, mashallah, basi naomba nisamehe tu, hii peke yake atarudi, peke yake hujatoa hata mia, hata hii peke yake ni mwathiri. Si hilo tu, hata akivaa sifie. Mwanamke anapenda sana kusifia, mashallah. Juba la safari hii, alhamdulillah. Umependeza. Mashallah. Nimetulia. Unamgeuka kidogo. Hebu nikuone mke wangu. Mashallah. Mashallah. Huku nampiga busu kidogo. Umeua. Na hii sunna kumpiga mke wako busu. Hii ni elimu. Siongei kwa mchunga. Unaona watu wengine watachukulia kama tablighi. Kuna mambo yapo, sibahatishi. Hii ni elimu. Kumpiga mke wako busu jambo kubwa, kazi nzito. Ole wako ufe hata siku moja hujawahi kumpiga busu. Siku ameoa, ameolewa na mwingine anampiga busu. Shekhe we atatamani, yani huyu aendelee kufa, aendelee kufa. Ushazikwa, utafanyaje? Ushazikwa. Shekhe ameongea siku mkubwa, nilikuwa na starehe, maana yake nilikuwa naona raha akiongea, maana yake alikuwa anaongea nini? Ilmu. Sio kuvaa tu peke yake, sio hilo tu. Hata angalau siku moja basi umekuja hata na kijinyama, kipaja cha kuku, ile kipaja tu kinamwathiri. Shekhe, ni vitu vidogo vidogo sana mwanamke akusahau. Wewe wahi kuona umekufa, lakini kila siku anaomba dua, Mwenyezi Mungu samehe, samehe mume wangu, samehe mume wangu. Kitu kidogo, shekhe kaeleza sana, kipaja cha kuku. Siku moja umekuja na of course pipi. Mwambia mke wangu, kubebea bonge la zawadi sio la kawaida. Tukimaliza kula inshallah nitakupatia hiyo zawadi. Sasa huku anasubiri bonge la zawadi, ile anamaliza unatoa pipi. Baba fulani siku hizi cha kufanya kama mtoto. Amecheka hajacheka? Kuna kitu kimeingia kwenye moyo wake. Kuna kitu kimeingia kwenye moyo wake. Tujitahidi kufanya hivi, wallahi utapata ladha ya mke. Mke ana ladha, mke ana starehe. Si hilo tu, bali kumpa mke wako mkono. Siku moja moja ambusu, mashallah. Ana raha. Yaani kikubusu mke wangu na starehe kabisa. Mara nyingi napenda kubusubusu lakini nakuonea aibu mara yake. Lakini leo umekubahatisha vizuri. Mke wako mlete hapa kwenye kifua chako unambusu. Shekhe hata kusahau, hata uko kazini, uko salamu alaykum mke wangu. Yaani natamani kupigia pigia tu, ni kazi inasumbua. Mara kuna message, wajua nakupenda kuliko maelezo. Alafu umekutumia vocha, umekutumia vocha. Hizi vocha hizi zilisababisha sisi wake zetu waenda na watu. Alfu hii. Wewe maisha yako hujawahi kutuma hata vocha. Mungu atusamehe. Unasema taka na bajeti zake. Wewe bwana wewe. Kuna boda hapo, hatari hapo. Angalau muda ana umeona hiyo vocha ile kutumia? Umeona? Mashallah asante. Yaani hebu nitume message moja yani angalau asante. Angalau asante. Yaani umetoa hela, unatoa message ya asante. Unaona wanaume tulivyo? Lakini kuna kitu umemtachi, kumrudisha mapenzi, kumrudisha. Kila akifikiria fulani anamwona hana mpango. Akifikiria kule hana mpango. Lakini wewe maisha yako unakanyagia. Hajawahi kuona jino lako, yani maisha yake yote. Ukiingia umekama simba. Hoi. Asubuhi nilisema kuku wafungwa kufungwa hao. Wewe bwana wewe, utopata sakina wewe. Utopata nini? Mke ana ladha, mke ana starehe. Watu wanashindwa akienda kidogo dakika 10 karudi. Sio mjinga huyu. Sasa hivi hata kula chakula nyumbani hatuli. Watu wajifanya tu alia, hujapata sakina. Shekhe, ukipata sakina huli chakula huko kwenye genge, una pikipiki, Alafu ile chakula huko, umekuja kakaa, mashallah. Mume wangu kidogo sunna. Ile samaki ndio inaonyeshwa. Una?
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.